The wanderer, lone and tempest tossed, no storm can hide the peaceful radiance beaming. Since Jesus came to seek and save the lost. Give me the Bible, holy message shining. Thy light shall guide me in the narrow way. Precept and promise, law and love combining, till night shall vanish in eternal day. Give me the Bible when
Hope Channel Kenya is a Christian television station that seeks to communicate the everlasting gospel through the media. We are dedicated to provide meaningful content to you for the purpose of your physical, emotional, and spiritual growth. Our success has come forth because of your support in terms of prayers, viewership, and donations. To send your donations, go to Lipa na M-Pesa, then Pay Bill, and enter business number 669657. The account number is your phone number. Luke chapter 6, verse 38. Give and it will be given to you.
Mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika kipindi Uchambuzi wa Biblia. Natumai neema ya Mungu imekuwa nawe tangu tulipoagana kipindi kilichopita. Asante kwa sababu umekuwa mwaminifu kutegea tena habari njema za ufalme, mambo ambayo yatakuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Karibu sana. Basi kabla tuweze kuanza kipindi hiki, napenda tu nimkaribishe Mwalimu Ongaga akatufungulie kwa ombi. Karibu mwalimu.
Tuombe na tuombe. Baba Mtakatifu uliye juu mbinguni, tuna kila sababu ya kukuinua na kulihimidi jina lako. Umetenda mengi makuu katika maisha yetu, na bila shaka kuna haja ya kuelewa ibada isiyokuwa na ukomo. Sasa tuwezeshe sisi wote pamoja na mpenzi mtazamaji, ili kwamba tuandae namna ya kukusifu. Ni katika jina tukufu tumeomba na hata kuamini.
Amina. Amina. Asante mwalimu kwa kutuletea ombi. Basi niruhusu niweze kuwakaribisha walimu ambao tutashirikiana pamoja nao katika kipindi hiki. Mwalimu aliyetuletea ombi, Mwalimu Eric Ongaga, msalimu mtazamaji.
Mpenzi mtazamaji, mahala popote pale ulipo, juma zima Mungu ametulinda na kutuhifadhi. Sasa karibu ili kwamba tushirikiane ama tupate mibaraka hii kwa pamoja.
Asante sana mwalimu. Naye tuna Mwalimu Jones Keter, naye amefika hapa kutuletea habari njema. Mwalimu, salimu mtazamaji.
Asante mpenzi mtazamaji, nakusalimu hujambo. Karibu andamana nasi katika somo letu la leo ambayo ni ya ibada isiyo na kikomo. Karibu sana.
Naye tuna Mwalimu Jones Keter, naye amefika hapa kutuletea habari njema. Mwalimu, salimu mtazamaji.
Asante mpenzi mtazamaji, nakusalimu hujambo. Karibu andamana nasi katika somo letu la leo ambayo ni ya ibada isiyo na kikomo. Karibu sana.
Nashukuru sana walimu. Nafikiri juma lenu limekuwa salama.
Kweli.
Kabisa.
Asante mtazamaji, naamini pia nao umebarikiwa. Wote wanaotutizama na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, Mungu akubariki. Kwenye YouTube utatupata, ukurasa wa Facebook utatupata, na kila sehemu, na hapa moja kwa moja katika studio zetu za Nairobi. Tunakuomba chukua Biblia yako, kitabu, kalamu, tupe sikio na moyo wa kuelewa. Mtazamaji, juma lililopita tulimwonea Mungu shauku, tukagundua kwamba moyo wetu unatamani ili ukae pamoja na huyu Mungu. Macho hayajawahi kuona, sikio halijawahi kusikia aliyotuandalia Bwana. Na leo ametuandalia ibada isiyoisha, ibada isiyo na kikomo. Mwalimu, mambo mengi huisha.
Ndio.
Anasema ujana ni moshi unapita.
Kweli.
Zamani tulikuwa vijana wadogo, sasa uzee umetukamata lakini.
Sasa hivi Ndio.
Mambo huisha hapa.
Kabisa.
Lakini katika masuala ya kibibilia tunazungumzia ibada ambao haina kikomo.
Ndio.
Na katika utangulizi leo tutaangalia tu ni kwa nini watu wamwabudu Mungu. Labda katika huo utangulizi tuseme kwamba kuabudu ni mwitikio, na mwanadamu anaitikia kwa sababu ya mambo mawili. Mwalimu Jones, labda ukatuelekeze katika huo utangulizi, mbona tuabudu?
Asante. Kwanza tunaanza pale pale. Unajua Mungu alituumba. Na katika uumbaji wake wa mwanadamu, unapoenda katika Mwanzo 2:7 akasema kwamba tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Mwanadamu. Aha.
Kwa hivyo vile Mungu alituumba si kama sasa vile tuko vile tumechakaa kutoka na dhambi. Lakini Adamu hula aliyeumbwa pale mwanzoni kwamba aliumbwa akiwa kiumbe cha kipekee, kwamba alifanana na Mungu katika tabia. Na ndani ya viungo vyake ni kwamba aliumbwa akiwa na mtazamo wa kuweza kufanya ibada. Na hali ya kufanya ibada ni kuregesha uzuri, upendo kwa yule ambaye alikuumba.
Aha, asante mwalimu. Mwalimu Ngaga anasema kwamba kila mwanadamu katika chembe chembe zake ameumbwa awe ni mtu wa ibada.
Ndio. Ndio. Asante sana. Kwa kweli ni kwamba kila mwanadamu aliumbwa katika chembe chembe za DNA zake. Bila shaka zinamsukuma ili kwamba apate kufanya ibada. Lakini swala la msingi, nini maana ya ibada? Ili kwamba tuelewe hichi alichokiumbwa, ili kwamba anaweza kufanya tu. Nini maana ya ibada? Katika shughuli zako za kila siku, katika maisha unayoyaishi, ukweli ni kwamba kuna mambo mengi unayoyatenda. So unaposoma kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 10 na aya yake ni ya 31, inasema kwamba unapokula, unapokunywa, sitaki sana kusisitiza kwa kula na kunywa, lakini kumbuka nimetaja tu kwamba unapaswa ama unapotenda jambo lolote, hasa hapo ndio muhimu kabisa katika siku ya leo.
Lolote lile.
Unapotenda jambo lolote lile, unafanya yote kwa ajili ya utukufu wa nani?
Jambo lolote,
Wa Mungu. Hasa hapo ndipo ibada inapoanzia. Ya unapotenda jambo lolote, je, ulilolitenda lilimpa Mungu kicho ama aliye pata utukufu ni upande mwingine, mjomba shetani wanasema.
utukufu ni mwingine.
Haya, asante. Ndio maana tunasema kwamba tunamwabudu Mungu kwa sababu yeye ni muumbaji, na kwa sababu ya huo uumbaji tunajibu maajabu aliyoyafanya katika kuumba.
Kweli.
Jambo la pili, tunamwabudu Mungu kwa sababu ya baraka alizotupa.
Alizo
Mpenzi mtazamaji, hebu hesabu mibaraka 1, 2, 3, 5, utapata kwamba Mungu ametubariki sana, na katika hiyo baraka moyo wetu unasukumika kumpa shukrani.
Shukrani
Asante.
Kumbe ibada lazima itoke moyoni.
kabisa.
Wapo watu wengi wana ibada za misisimuko, lakini ibada ya kweli
Inatoka kwa moyo.
Moyoni.
inatoka moyoni. Sasa hii ibada inayotoka moyoni ni ya jinsi gani?
Amina.
Mwalimu, Zaburi 134, hebu soma penyewe tuanze.
Asante sana. Kitabu ni kile cha Zaburi, sura yake ni ya 134.
134 fungu lake la kwanza, teremka.
Biblia. Asante mwalimu. Biblia inasema hivi: Tazama, enyi watumishi wa Bwana, muhimidini Bwana nyote pia ninyi mnaosimama usiku katika nyumba ya Bwana, painulieni patakatifu mikono yenu na kumuhimidi Bwana.
Aha.
Bwana akubariki toka Sayuni, aliyezifanya mbingu na nchi.
Aha. Mwalimu, ibada ifanyike wapi?
Naam. Imesema kwamba Daudi amenena akasema ifanyike pale Zayuni ambapo Mungu hukaa, yani sanctuary. Na unapoangalia mwalimu, katika hali hii tunaelewa kwamba vile mwanadamu anapaswa kumwabudu Mungu, anamwabudu Mungu vipi? Na tumeelewa kwamba kumbe katika ibada mambo yote ambayo tunafanya ina explain ama inatoa ishara kwamba tunaabudu nani.
Aha.
Sasa unapoangalia jinsi vile Mungu anafaa kuabudiwa, kwanza ni penye utakatifu unapatikana ambapo ni Zayuni. Alafu akasema Watu wake wanapokuja pale Zayuni ama katika hekalu lake, watu wanafanyaje? Akasema kwamba tunafaa tuwe tunainua mikono juu.
Watu wengi huinua mikono, hata nimewasikia waimbaji wakisema maisha ni mafupi, narusha mikono chini, nainua mikono juu.
Naam. Alafu
Sasa sijui kuinua mikono vipi mwalimu?
wacha tuweke vizuri mwalimu. Unajua hata mwenye bunduki akija hapa na kuelegeza ile kidude, unajua utainua mikono juu, kumaanisha ume total surrender, yani umempa moyo wako wote kwake, kwamba chochote atakachokuambia utakifanya.
Ehe, maana yake umejisalimisha.
Sasa mwalimu, ya Mungu sasa ni vipi? Angalia, tunaposema kuinua mikono haimaanishi kwamba tu ni physical kuinua mikono. Kumbe anaongea juu ya mioyo yetu kwamba tunafaa tujitolee wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya kufanya zile vitu ambayo Mungu anataka. Kwa mfano kuendeleza na kupeana fadhili zake katika kutangaza fadhili zake, yale mambo yote ambayo ametenda. Unajua ukitendewa mambo mazuri hutakimya. Kwa mfano mwalimu, wacha tutumie mfano. Wewe ni baba. Pale nyumbani kuna Habna na kuna Habeli. Unapofika na jambo kizuri ambacho umekipata, kwa mfano umewanunulia zawadi, labda walikuitisha ama hawakukuitisha, lakini wanapokipata watakimbia katika kila room wakisema dadi dadi ametupatia, ametuletea kitu njema sana. Hivyo ndivyo tunafaa pia tunapoingia katika hekaluni pa Mungu, kwamba Mungu huyu tunafaa tufanyaje? We need to what we call katika Kiingereza tunasema yani we reverence the Lord.
Asante Mwalimu Ngaga.
Asante.
Hawa wanaoinua mikono patakatifu amesema ni kujisalimisha mizigo yetu tulio nayo iikabidhi kwake, nia zetu, matamanio yetu, yani kila chote tukikabidhi mikononi pa Yesu.
Kwake.
Ndio.
Sasa hawa ni watumishi wa Bwana ambao ni washiriki katika ibada. Sasa tuabuduje katika hali ya kuinua mikono kwa mujibu wa Isaia mwalimu, kwa Hesabu?
Asante sana. Tutaenda moja kwa moja kwanza kitabu kile cha Maombolezo, sura yake ni ya 2 na aya yake ni ya 19.
Yasema
Nasema kwamba kumbuka mateso yangu na msiba wangu, pakanga na nyongo. Yaani hapa kuna mateso, kuna msiba. Nani anayepaswa kukumbuka? Ni Mungu.
Ni Mungu.
Anaambiwa kwamba kumbuka mateso ya nani? Yangu. Hasa huyu anaelekeza mateso yake kwa nani? Kwa Mungu. Swala labda msingi ni je, tunawezaje kumwambia Mungu akumbuke mateso yetu? Ni kwa njia ya maombi. Kwa hivyo katika ibada pia tutapata maombi mwalimu. Na jambo jingine tu kidogo ni kitabu kile cha Petro wa kwanza 2:8. Nao inaeleza, unajua mwalimu, ulianza ukituambia kwamba unajua siku hizi kila mtu anaweza kuinua mikono. Ni kweli. Na leo hii wanadhania kwamba kuinua tu physically ndio Mungu analolitaka. Ni vyema tuweke sawa katika maandiko. Timotheo, samahani, sio Petro.
Wa kwanza
Ni Timotheo wa kwanza. Sura yake ni ya 2 na aya yake ni ya 8.
Soma.
inasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyo samahani, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Inasema Asante. Yaani kwa kifupi nilikuwa tunataka kuelekeza kwamba watu waelewe it is a total surrender vile mwalimu amesema. Lakini kana kwamba itoshi tena, unapoinua mikono njia moja inaweza kuwa ni kuwakilisha yale ambao ulionao kwa Mwenyezi Mungu na ni kwa njia ya maombi. Kwa kifupi tu mwalimu, ni kwamba katika ibada tunatazama utukufu wa Mwenyezi Mungu. Baadaye tunaona kwamba namna anavyoshughulikia shida zetu. Lakini kana kwamba itoshi mwalimu, unapata kwamba tunatoa tena shukrani katika mambo mengi ambayo Mungu anayatenda katika maisha yetu. Hasa ni nani hawa wanaofanya ibada? Kwa kifupi ni kwamba wanaoabudu ni watumishi wa Bwana.
Asante. Kila mmoja ameitwa ili kuwa jiwe lililo hai kwa mujibu wa Petero wa kwanza 2 fungu lake la 4 na la 5.
Asante.
Kwa hivyo tunapoinua mikono patakatifu, ina maana kuna injili alotupa ambao tunastahili kuifikisha katika miisho ile ya zamani.
Kweli.
Najua unapenda uimbaji. Baada ya kipindi si kirefu watakuja waimbaji wana capstone angalau kwa mwongo mmoja.
Sasa Mwalimu Jones, Zaburi 149.
Naam.
Najua unaimba kule Milimani, Milimani Church Choir.
Asante.
Sasa Zaburi 149 fungu la kwanza. Katika patakatifu ibada isiyokoma.
Naam. Naam.
Je, tutaimba?
Asante. Hapa ndipo sasa penye tumefika mwalimu. Unajua, acha niseme hivi. Unajua wanaposema wimbo mpya, tumwimbie Mungu wimbo mpya. Kuna verses kadhaa ambazo zinasema kwamba wimbo mpya, wimbo mpya kila mahali.
Mwalimu, soma hiyo Zaburi.
Nitaenda hapo.
Inasema hivi.
Ama asome ndio niende pale.
Ni kitabu ni kile cha Zaburi 149. Nasema kwamba mwimbieni Bwana wimbo mpya, sifa zake katika kusanyiko la watauwa.
Wimbo mpya.
Israeli na mfurahie yeye aliyemfanya. Wana wa Sayuni na washangilie mfalme wao.
Asante.
Mwalimu.
Hata Isaia 42:10 inasema kwamba mwimbieni Mungu wimbo mpya. Maana ya hii ni nini mwalimu? Unajua unapoingia fadhili zake ni za milele. Mungu huyu ni wa ajabu. Unajua ni kwa nini mwalimu? Nasema hivyo kwa sababu katika ile experience kidogo ambayo niko nayo, mamangu mzazi ningependa kumsalamia ako pale nyumbani. Wakati alipokuwa bado tu anaingia katika ile kanisa ambayo alikuweko kule Jumapili. Unajua ilikuwa yeye ni Mkristo kawaida, lakini alipokutana na ukweli huu, yani alipata wimbo mpya, naweza sema hivyo. Aliimba wimbo mpya kwa Bwana kwamba kumbe huyu Bwana ambaye nimemjua zaidi. Unajua unaposoma kitabu cha Petero wa pili 1:5-7 mwalimu, inasema kwamba katika imani ile ambayo tumepata tunafaa tuongeze nini? Wema. Katika wema tuongeze maarifa.
Tuongeze.
Maarifa tunapata katika Biblia. Na katika maarifa tuongeze yani kiasi. Na katika kiasi kile kidogo ambacho tunakuwa nayo tuongeze subira ama saburi.
Aha.
Na katika hiyo utaua. Unajua ni kwa nini mwalimu? Mambo haya kumbe katika kuelekeza mpaka katika kufikia kimo cha Yesu Kristo. Katika mujibu wa kitabu cha Waefeso 4:13. Ili kufikia mpaka kimo cha Yesu Kristo, tunafaa kwamba tuende katika hizo steps. Ndio maana yake kitabu hiki cha Zaburi mpaka Ufunuo inasema kwamba tumwimbie Mungu wimbo mpya, maana anatufunulia siri zake kila kuchao.
Amina. Asante Mwalimu Ngaga. Ninashukuru mwalimu ameelezea vizuri kwamba unapopata maisha mapya unaimba wimbo mpya.
Kabisa.
Ndio.
Ya kale yanapopita, mapya yanapokuja ni wimbo mpya.
Yanakuja.
Yes.
Huyu mtunga Zaburi anasema kwamba ninamwimbia Bwana wimbo mpya kwa sababu amejua, ana furaha ya kumjua muumba wake.
Asante.
Unaposoma aya ya 4 Zaburi 149, anajua kwamba Mungu anamuokoa. Oh, sababu ya wimbo mpya ni kwamba Mungu anamuokoa.
Kabisa.
Anamuokoa.
Na pia labda Mwalimu Ngaga nisimalize fungu la 5, fungu la 6. Labda utamweleza mtazamaji kwa nini tuimbe wimbo mpya kama ibada isiyokoma.
Itakuwa ni salama tusome andiko, maana kipindi ni uchambuzi wa Biblia.
Ehe.
5 inasema wataua na washangilie utukufu, waimbe kwa sauti kuu vitandani mwao. Unajua kwa kipindi kirefu watu wanajua kwamba kitandani ni mahala pa kulala tu, lakini pia tunaambiwa kwamba hapo unaweza kumwimbia Bwana wimbo mpya.
Endelea.
Lakini wacha niendelee.
Mwalimu, hata kama wewe ni mgonjwa kitandani.
Utaimba.
Unapaswa kuimba kabisa. Unapaswa kuimba. Kwanza tutasoma andiko la kusema unapaswa tuimbe. 6 inasema kwamba sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao.
Wow.
Sio kuimba tu kwa sababu kuna kuimba. Unajua mwalimu, siku hizi watu wengi wanaimba kwa sababu wakishauza labda ile mikanda watakuwa wapo vizuri na mihela pale watajikwamua na lindi la umaskini.
Kuna mihela.
Lakini hiyo sio sababu kubwa ya kuimba. Ni kwamba tunapaswa kumwimbia Mungu kwa sababu sifa zake kuu kwamba zinapaswa kuwa vinywani mwetu.
Mwalimu, lakini katika ulimwengu wetu wa Kenya hapa ndo tatizo kwamba twaimba kwa sababu ya mihela na kwaya nyingi
Hapo ndo tatizo. Ndio, ndio.
Kuna kitu kinafaa.
zimevunjika, maana hawana kicho cha huyu wanayemwimbia.
Asante.
Sasa Mwalimu Ngaga, weka wazi ili tuokoe wana wa Mungu ambao wamepewa talanta za kumwimbia Mungu, lakini kwa sababu labda moja au nyingine sifa zimerudi kwao na hatimaye kwaya zinasambaratika.
Asante sana mwalimu, umeliweka sawa hata.
Mwalimu alishaeleza maana ya wimbo mpya kwamba unatambua Bwana kama Mungu wa ulimwengu.
Mhm.
Hiyo inakaa sawa.
Mhm.
Na tena tunatoa shukrani zetu kwa sababu ya wokovu.
Mm.
Sasa tunapoimba wimbo mpya ni vyema tu ipate kueleweka. Hata natushauri kwamba tuimbe kwa akili, ieleweke kwamba huu wimbo tunaimba kwa sababu ya uzoefu tumekuwa nao katika huyu Mungu ambaye ni nani?
Mhm. Mhm.
Ni mkuu.
Mhm.
Hilo la kwanza.
Aha.
Lakini pili, tunamtambua tena kama yeye ndiye aliyetuumba. Unajua dunia katika kitabu kile cha Zaburi 24:1 inasema kwamba dunia yote na vyote vinavyojaza ni mali ya nani?
Mm. Mhm.
Ya
Mm.
Ni Mungu.
Mungu.
Mhm.
Sasa tunamuimbia kwa sababu yeye ni muumba, lakini kana kwamba itoshi tena ni hakimu.
Mhm.
Unajua kwa nini nimeleta ili jambo zima la hukumu?
Hakimu.
Sasa unapoleta hakimu lazima kuna hukumu.
Ehe. Mhm.
Ni kwamba tena ikitokea aliyestahili kupewa sifa hakupewa, matokeo yake ni kwamba kesi
Hakupewa basi.
Ipo.
ipo.
Mhm. Sasa na hiyo ndio hatari, mpenzi mtazamaji, wewe ambaye Mungu amekupa talanta hiyo, kama hutaitumia kwa ajili ya utukufu wake. Anasema fungu la 6 hadi la 9 Zaburi 149, Bwana atahukumu dhulma na maovu yote kwa wale ambao hawakuweza kumusifia.
Asante.
Labda Mwalimu Keter, watakaoimba wimbo mpya. Unajua nikiangalia Zaburi Ufunuo 14 fungu la 3, wapo watakaoimba, na kama sifa hii haipo kwa mwimbaji, basi unastahili kuwa na mwamko mpya ndani ya Yesu. Ufunuo 13 14 fungu la 3, mwalimu.
Fungu la 3. Asante.
Mhm.
Unajua hao ambao wanaimba hapo ni wale ambao wameshinda dhiki, wameshinda ulimwengu.
Mhm.
Na sasa wanapopatikana katika kiti cha enzi, unasikia kwamba nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila, lugha, jamaa na mataifa.
Mhm. Mm. Aha. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Aha.
Unajua mwalimu, wakati tunapoingia katika hali ya kukua Kikristo ndio tunamuelewa Mungu zaidi.
Mhm.
Unajua Yesu akasema na ufalme wa Mungu ndio huu, wakujue
Mm.
Kujue wewe.
wewe Mungu Baba na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mhm. Mhm.
Kitabu cha Efeso 4:13 ikasema kwamba na hata na sisi zote tutakapoufikia umoja wa imani na kufahamu sana mwana wa Mungu.
Mm. Mm. Basi.
Kumbe katika hali ya kumjua Mungu, kumfahamu Kristo, ndipo katika hali ambayo tutakuwa tunaimba wimbo mpya.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa unaangalia hao wangwana ambao itakuwa pamoja na sisi zote, tutakapokuwa tumefika katika kiti cha enzi, tutakuwa tunaimba wimbo mpya, wimbo wa mwana kondoo ambayo hakuna mmoja wetu ambaye aliwahi funzwa.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Amina.
Amina
Natamani kuimba wimbo huo mpya.
kabisa.
Amina.
Mpenzi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kuuimba madamu utasikia sauti ya Bwana inayokuita leo.
Amina.
Je, wenye haki wataimba? Wajua Zaburi 15 kuanzia fungu la kwanza inauliza swali, ni nani atakaye kaa katika hema la Bwana au katika patakatifu pa Bwana? Nani atakaa katika kusanyiko, mwalimu?
Asante. Ni Zaburi 15 na aya yake ni ya kwanza, na ukisoma pale 24 na aya yake ni ya 3 kwamba Bwana ni nani awezaye kukaa katika
Mhm. Mhm.
Katika
hema yako? Ni swali.
Mhm. Mm.
Unajua, unaposoma kitabu kile cha Petro wa kwanza 3:15, ukiulizwa swali unakuwa tayari kujibu,
kupeana jibu.
Ehe.
lakini kwa upole na hofu. Sasa hapa kuna mtu anauliza kwamba je, ni nani watakaoweza kukaa katika hema ya Bwana?
Ehe.
Yaani kwa kifupi, ni nani wanaweza kukaa katika hapa mahala pa ibada? Hasa kwa sababu ya muda tu, majibu kwa haraka haraka ni kwamba asante.
Tupe majibu mwalimu, maana tuna dakika karibu 3 hivi. Mm.
Hasa ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura yake ni ya 17 na aya yake ni ya kwanza, inakuonesha kwamba dhabihu, sacrifice iliyokuwa inatolewa ilipaswa kuwa isiyokuwa na mawaa.
Mm. Mm. Mm.
Hasa kwa kifupi, watakaokaa katika hema ya Bwana, jibu la
Iliyo safi.
Mhm.
kwanza ni wale wanaoweza kutembea uprightly, yaani kwa unyoofu kwa lugha ya Kiswahili, na tena
Mhm. Mm.
Yaani ukamilifu.
ambao ni watakatifu wasiokuwa na mawaa.
Asante mwalimu.
Naam.
Asante. Kitabu cha Zaburi Bado kinajibu.
Hilo la kwanza. Lakini
Naomba walimu bado angalia kitabu cha Zaburi pale 15.
Wacha tuchangamkie tu haraka haraka. Hapo hapo tu 15. Inasema wale ambao wanatembea, wale ambao wanatembea katika ukamilifu, alafu wale ambao wanatenda haki.
Fungu la pili, jambo la kwanza. Ehe. Ehe.
Haki. Unajua?
Mwalimu, soma fungu la pili. Naomba tuende pale ili mtazamaji.
Oh, nisome, wacha nisome.
Ehe.
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu.
Ehe.
Hiyo ni la kwanza.
Ehe.
Na kutenda haki. Hiyo ni la pili.
Mhm. Mhm.
Asemaye kweli katika moyo wake.
Wala hasemi uongo.
Unajua nini mwalimu? Unajua kuna watu ambao wako na mambo katika mioyo yao yanayotoka katika ndimi zao ni tofauti na yaliyo ndani ya moyo.
Mm. Ehe. Mm.
Nisiingie hapo.
Sasa no, mwalimu, ni vizuri tuweke wazi haya mambo.
Naendelea. Naam.
Wakamilifu, wanaotenda haki. Sasa hao ndio wanaingia katika hekalu, wasiosema uongo, wanaosema kweli.
Kabisa.
Labda tu ufunganye mambo hayo kwa haraka, alafu tujiulize kweli kama inawezekana tuingie patakatifu. Ehe.
Asante mwalimu.
Fungu linalofuata.
Ya tatu inasema asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtendea mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake.
Mhm. Ehe. Mhm. Mhm.
Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana, ingawa ameapa kwa hasira yake, hayabadili maneno yake.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Asante. Sasa walimu, kuna orodha kuanzia Zaburi 15 fungu la pili hadi fungu la 5 na pia Zaburi 24 na Zaburi 101.
Na moja.
Wale ambao wataingia hekaluni au patakatifu, na staajabu kwamba Mungu amepeana TORs, Terms of Reference.
Yes.
Sasa swali ni wewe unaenda kanisani, je, unasema uongo?
Unakidhi vigezo.
Je, unakashifu watu na kuwasengenya? Unajua ibada ya siku hizi ni masengenyo yamejaa.
Kabisa.
Na yanawakosesha wengine hata wanaacha kanisa. Wewe kama uko katika hali hiyo, haupo katika ibada iliyo ya kweli. Anasema yeye anawaheshimu wale wanaomcha Mungu, hawafanyii dhihaka. Yeye abadilishi neno alilotoa hata anapoumizwa, anasimamia hilo neno ambalo ni kweli. Mwalimu, labda tu niseme kwamba huyu asiyetafuta ushirika wa waovu bali akemea dhambi zao, katika Zaburi 101.
Sasa niko na kitu cha kusema.
Mwalimu, una kitu cha kusema?
Unajua mwalimu, hapa ndipo kwenye kuna swali na nafikiri tutaulizwa swali kwamba basi ni nani atawezaje kwenda, na ilhali Yesu amesema wala ambao wako na mizigo mizito waje kwangu.
Kwa haraka eh? Mm. Mm. Mm.
Utaendaje kama sasa wewe ni mwenye dhambi, kama wewe ni mlaghai, kama wewe ni mwenye uongo?
Mm. Mm.
Wacha tuweke hayo mambo wazi mwalimu.
Mm. Mhm. Mhm.
Katika kitabu cha Mathayo 5:8 nafikiri na 10 inaeleza kwamba yule ambaye ako na moyo safi, Biblia Yesu akasema ndiye ambaye amekuwa blessed.
Mhm. Mm. Aha.
Yani blessed are they that are pure in heart.
Aha.
Yani walio na moyo safi, maana watamuona Mungu, kumaanisha wataingia katika hekalu lake.
Mhm. Muona Mungu kweli. Mm.
Kuwa na moyo safi inamaanisha nini?
Mhm.
Zaburi 51, Daudi akalia akiwa mwenye dhambi.
Mhm.
Akalia wakati alipokuwa ametenda dhambi, kosa kubwa sana, kwanza la kumua Uria, tena kumchukua mkewe na kuzini naye, dhambi ambayo inaonekana wazi.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Na Daudi alipolia akamwambia Mungu, niumbie moyo mpya.
Moyo mpya. Mhm.
Kumbe katika hali ya kusema kuumbiwa moyo mpya ni hali ya kurepent, total repentance.
Mm. Mm.
Repentance ama hali ya kujisalimisha kwa Kristo ni kwamba katika moyo wako unakubali kwamba wewe ni mwenye dhambi.
Mm.
Na unapokubali kwamba wewe ni mwenye dhambi, unakubali uumbwe, yani uumbiwe moyo safi.
Mhm. Mm. Mhm. Umbe upya.
Maana yake yeye ndiye mwenye kutuumba, alituumba na hakuna chochote ambacho kiko ngumu kwake.
Asante mwalimu. Aha. Mhm.
Akituumba sasa, atatupa moyo mpya na tutaenda kwake hekaluni kumsifu.
Mm. Aha. Ni nani atakayekaa katika hema la Bwana? Ni yule ambaye ameamua katika moyo wake kufanya mambo yanayomsogeza karibu na Mungu. Tumeona Zaburi 15 inatuonyesha mambo yanayokufukuza mbali na Mungu, ili kwamba sasa uje karibu na Mungu utakuwa na nia na uamuzi kwamba Mungu nisaidie ili niyatekeleze yale yaliyo mapenzi ya mbingu na ukaniumbie moyo safi kama alivyosema Mwalimu Jones. Twaenda mapumziko.
Tutarudi si kitambo, tutapokea simu ya kwako na kusoma jumbe zenu na kuyajibu maswali kama yatakavyotujia moja kwa moja. Usiende mbali, Mungu akubariki ili tuzidi kubarikiwa kwa pamoja.
Tutatoka kwa furaha tukiongozwa kwa amani. Mbele yetu milima na vilima vitatoa nyimbo, wimbo mpya, ujumbe tuwasaidie
wahitaji na waimbe, msifu Mungu. Sifu nasi, sifu nasi, sifu nasi, njoo, sifu nasi, sifu nasi, sifu nasi, sifu nasi, njoo, sifu nasi.
Kwa watoto mitaani na mayatima na wajane, wimbo mpya ni tusife moyo, hatuachi kamwe.
Kwa viumbe hafifu atenda makuu, hachagui habagui, njoo sifu nasi. Sifu nasi, sifu nasi, sifu nasi, njoo sifu nasi. Sifu nasi, sifu nasi, sifu nasi, njoo sifu nasi.
Iwe wakati wa shida, iwe wakati wa kukata tamaa, njoo ndugu wewe, njoo.
Sifu nasi.
Japo maisha ni magumu, kusonga mbele umeshindwa, bado twaweza kuimba wimbo mpya.
Njoo, sifu nasi, sifu nasi.
Together we pray, forever and ever.
sifu nasi, Sifu nasi.
Oh yeah.
Njoo, sifu nasi.
Together we pray.
Sifu nasi, sifu nasi, Sifu nasi, njoo, sifu nasi.
forever and ever.
Njoo, sifu nasi. Njoo, sifu nasi.
Sifu nasi.
Nakushukuru mpenzi mtazamaji, hukwenda mbali, Mungu akubariki. Kabla tuende mapumziko, tulikuwa tunaangalia atakayekaa hemani mwa Bwana. Wewe kajiulize swali, je, unastahili kukaa katika hema ya Bwana katika ibada? Na kama unastahili, tazama kitabu hicho kikakueleze yule ambaye anastahili kuingia. Anayetuelekeza katika lugha ya ishara ni mwalimu wetu Binti Emma. Emma, msalimu mtazamaji. Asante sana kwa nafasi hiyo ya salamu. Tutapokea simu yako, tutajibu maswali kama nilivyoahidi, lakini kabla tuende pale, Zaburi walimu 96 bado inatuletea habari za ibada na tutamwabudu Mungu kwa njia gani?
No.
Tutawahubiria mataifa Habari ya utukufu wa Mungu. Hiyo habari ni ya aina gani, mwalimu? Kulingana na Zaburi 96.
Asante mtumishi. Unajua tunapoingia hekaluni pa Mungu, ametuambia kwanza ni kina nani wataingia kule. Sasa tunapoingia, hili sifa za Mungu ziweze kukubalika kwake, ni kwamba tunamwimbia. Alafu katika hii hali ya kumwimbia, kumsifu jina lake. Unajua jina lake ni la maana sana. Maanake katika jina hilo ndio tunapata wokovu. Hata wale ambao watapewa muhuri wa Mungu. Ndio ukasikia kitabu cha nafikiri Isaia 8:20 akasema kwamba tia muhuri kwa watu wangu. Na unapoangalia muhuri hilo linawekwa na jina lake linawekwa katika vipaji vya vyuso za watu wake. Mwalimu tena akasema kwamba tunapoingia katika hekaluni mwake tunafaa, yani tuna proclaim his goodness and greatness. Yani ukuu wake na uzuri wake
Uzuri wake na ukuu wake.
Katika ibada.
katika ibada, si ya mchezo.
Kwa hivyo ibada si ya manunguniko. Mwalimu, ibada ukipata kwamba watu wanalia, watu wanaomboleza, ni ibada ya sifa ya nani?
Unajua Mungu wetu hajafa. Mungu wetu yu hai milele zote. Tunapoingia pale tunafaa tuingie na decorum ile ambayo inastahili. Tunafaa tuingie na heshima. Yani katika jina hilo mwalimu, unajua hata tukialikwa leo hapa State House kwa Ruto, unajua kwanza hata tunaangalia viatu vile tumevaa, vile tunakaa. Lakini angalia vile tunaingia katika nyumba ya Bwana.
Ehe.
Ni kiolela olela tu. Hata vile tuna watoto wanarandaranda wanafanya nini, si nzuri. Tunafaa tupeae Mungu heshima zake. Halafu la tatu ni kwamba atuingie hekaluni pa Mungu mkono mtupu.
Tupo.
Aha.
Ndio kasikia katika Malaki kwamba nyumba yangu isiwe upweke, nyumba yangu isiwe ambaye inakosa chakula.
Kwa hivyo tunaleta matoleo.
Tunaleta matoleo kwa Mungu, maana yake sisi zote ni wa Mungu. Yani umeshajipea kwa Mungu, kwa hivyo vyote ulivyo navyo ni vya Mungu.
Mwalimu Ongaga, Ibada isiyokoma.
Yes.
Yaani kwamba katika hiyo ibada tunampa Mungu heshima kwa jina lake. Wapo watu wengi ambao wamechezea jina la Bwana, na unajua siku hiyo ya kiyama watakuja wakisema, Bwana Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako, tulifanya mengi kwa jina lako, vipi hatuingii mbinguni mwalimu?
Ndio. Asante sana.
Ehe.
Unaposoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume 4:12 nasema kwamba hakuna jina jingine tupaswalo kuokolewa kwalo lisipokuwa jina la Yesu.
Kwayo kabisa.
Hasa leo hii mtumishi, kuna Yesu wa Tongaren wanaendelea tu kucheza na jina nani?
Kimchezo hiyo.
Kimchezo tu kabisa kabisa. Lakini tena unaposoma kitabu kile cha Zaburi sura yake ni 103, ukisoma pale 103 na aya yake ni ya 9, na unapata kwamba yeye anaitwa ni mtakatifu. Naelewa, mtakatifu.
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 Lakini kana kwamba itoshi, ushahidi mwingine ni katika kitabu kile cha Isaya sura yake ni ya 57 na aya yake ni ya 15. Nasema kwamba yeye ni mtakatifu na anakaa wapi? Mbinguni. Labda una mashaka bado haijatosha. Ukisoma kitabu kile tena cha Ufunuo sura yake ni ya 5.
Naam.
Mwalimu, niruhusu nipokee simu.
Asante.
Hope Channel Kenya, hello.
Halo,
Hujambo?
niko salama.
Tukuite nani?
Mimi naitwa Mrage,
Mrage, unatupigia kutoka wapi?
niko hapa pahali panaitwa Sarugamo, Nyandarua.
Habari za Nyandarua?
Yeah.
Leo una swali au unachangia?
Nilikuwa tu na swali.
Uliza.
Nauliza juu ya vazi ambazo Eric alisoma, Eric Ogaga alisoma, akasema ya kwamba anaamrisha, Paulo anaamrisha wanawake wao wanasali peke yao,
Wanaume.
na unakuta kuna wanawake wanasalisha katika ibada fulani fulani. Sasa hiyo inaleta, utamjibu mtu akikuuliza swali namna hiyo, utamjibu kwa njia gani?
Asante, asante sana kwa swali zuri.
Sawa.
Mwalimu Ongaga utalijibu kwa wakati.
Asante.
Sasa kwa haraka tulikuwa tunaongea kuhusu utakatifu wa Mungu.
Jina la Mwenyezi Mungu, asante. Na samahani sana, ni Zaburi 111 na aya yake ni ya 9.
Aya yake.
Amewapelekea watu wake ukombozi, ameamuru agano lake liwe la milele. Jina lake ni takatifu la kuogopwa.
Poa.
Mhm.
Hiyo itoshe tu.
Unajua kwa Kiingereza mwalimu anasema holy and reverend is
Mm.
Yes.
his name.
Mhm.
Inaweka vizuri.
Hasa una asante kwa Kiingereza.
Asante. Walimu, acha tupokee simu nyingine. Hope Channel Kenya, hello.
Hello,
Hujambo?
sijambo sana.
Una swali au changia? Unaitwa nani? Samahani.
Naitwa Daniel Sakuda.
Daniel Sakuda, watupigia kutoka wapi?
Napiga kutoka Loitoktok.
Aha, habari za huko?
Kwema kabisa, tuna amani, tunashukuru Mungu.
Una swali au changio?
Nina swali.
Uliza.
Naona tunaambiwa tuweze kumwimbia nyimbo, tuweze kuimba kumwimbia Bwana nyimbo,
Mhm.
Mpya.
na ina maana kuwa kwamba jinsi vile tunavyoimba sisi kama Wanadventista na jinsi vile ninavyoona makanisa zile zingine za Jumapili wakiimba, kwa sababu naona wao wanaimba kabisa nyimbo ambazo kabisa wanaweza kuimba almost the whole day ama 3 hours mfululizo bila kutulia.
Mm. Mhm.
So ina maana kuwa kwamba hizo nyimbo ndizo tunazozitukuza Mungu nazo ama ni aina gani? Kwa sababu naona sisi tuna utaratibu ili jinsi vile tu tunaimba na wao wako na utaratibu mwingine, so sielewi hapo.
Mhm. Asante ndugu yetu, tutakupa jawabu. Nashukuru. Mwalimu Ngaga, malizia sehemu hiyo.
Nimalize tu. Asante. Kwa hivyo tumeshatambua kwamba tupaswe kucheza na jina la Mwenyezi Mungu kwa sababu ni jina lililotukuka.
Mm. Mhm.
Lakini pili, unapata kwamba kuna watu wanafanya ibada kwa sababu ya kuogopa.
Mhm.
Kuna wengine wanafanya ibada kwa sababu ya hofu kwamba hukumu itakapotukabili labda unaweza jipata pabaya.
Mm. Mhm.
Hiyo haipaswi kuwa ni msukumo ama sababu ya ibada.
Asante mwalimu. Hope Channel Kenya, hello. Hello.
Hello,
Hujambo?
jambo sana.
Waitwa nani?
Naitwa Dan kutoka Thika.
Dan, ongeza sauti kiasi.
Yes.
Una swali au una changio?
Nina swali.
Uliza.
Swali langu ni hili, limekuwa likinisumbua kwa muda mrefu.
Mhm. Ya, usisumbuke tena. Karibu.
Ya, kwa nini kama unajua, tukiangalia ile uumbaji wa wakati mwanadamu aliumbwa,
Mhm.
wakati alikuwa pale shamba la Edeni, mbona ikawa Mungu alimweka kwenye yale majaribio?
Mhm.
Ile ndio swali langu, hatungekuwa kwenye dhambi.
Ehe, chanzo cha dhambi.
Asante.
Asante Daniele kwa swali zuri, kwa muktadha wa ibada. Mwalimu Ngaga, nafikiri muda wa simu ndio hiyo, tafadhali kwa haraka.
Asa nilikuwa namaliza. Asante. Asante. Sasa nimesema kwamba tupaswe kumwabudu Mungu kwa sababu ya kuogopa na labda na hukumu inayotukabili hapo mbeleni, la hasha, ama inayoendelea.
Mm. Mm.
Tunapaswa kumwabudu Mungu kwa sababu ya kumtambua kwamba yeye ni muumbaji.
Mhm.
Hilo la kwanza, kwa sababu ya ukombozi.
Aha. Mm.
Na baada ya kutambua kwamba ni mkombozi, tutangaze fadhili na wema zake.
Mhm. Amina, asante. Leo tuna simu tele. Hope Channel Kenya, hello. Hello, naamini walimu mnaendelea kunakili maswali, wakati ukifika basi mtayajibu. Hello Hope Channel Kenya. Haya, tutapata simu nyingine mwelekezi atakapotupa. Mwalimu Jones, ili katika kumalizia kipindi hiki ili tuingie katika maswali, tunastahili kuabudu katika roho na kweli.
Naam. Naam.
Hebu soma kitabu cha Zaburi 51 fungu lake la 16. Ibada zetu ziweje basi? Zaburi 51 fungu lake ni la 16.
Biblia
Sehemu ya msingi ya ibada hekaluni ni nini?
Umeipata?
nimefika pale 51:16 nasema kwamba maana apendezwi na dhabihu au ningeitoa, wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa.
Soma mwalimu. Mhm. Mm. Mhm. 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 Sasa mwalimu, unajua ibada nyingi zilikuwa ni za kutoa kafara.
Naam. Kabisa.
Sasa Mungu hapa anasema apendezwi na hiyo.
Apendezwi.
Asante.
Kinachompendeza katika ibada nini sasa?
Asante, asante. Wacha tuingie pale mbio mbio.
Mm.
Unajua katika kitabu cha Isaia 1:11 mwalimu akasema huu wingi wa kafara ni wa manufaa gani?
Mhm. Mm. Mm.
Akasema mimi nimejaa mafuta ambaye ni kama mto, kwa sababu mumechoma hizo, mumezileta.
Mm. Mm. Mm.
Sasa akauliza ni ya manufaa gani?
Mhm.
Mungu akauliza.
Mm.
Unaposoma, unajua Biblia inajijibu yenyewe mwalimu.
Mhm.
Unaposoma Waebrania 10:4 inanena kwamba kumbe damu ya mbuzi na damu ya hizi ng'ombe na
Mhm. Mm. Mhm. Kondoo.
Hizi kondoo
kondoo haiwezi ikatakaza ikatoa dhambi, haiwezi.
Haya, tupokee simu mwalimu. Hope Channel Kenya, hello.
Hello.
Hujambo?
Jambo.
Waitwa nani?
Naitwa Teresia.
Teresia, unatupigia kutoka wapi?
Eh. Eh?
Watupigia kutoka wapi?
Napiga kutoka Kagio.
Karibu, una swali ama unachangia?
Niko na swali.
Uliza.
Mimi niko nataka kuongea na hawa walimu wako kwa TV.
Ongea na wao wanakusikiliza.
Hello.
Ongea na wao wanakusikiliza.
Sijambo. Naitwa Teresia.
Teresia, umesema unataka kuongea na walimu, ongea na wao.
Eh. Napiga mpaka kutoka Kagio. Kagio.
Teresia, una swali?
Niko na swali.
Uliza. Labda
Nilikuwa
samahani tumempoteza Teresia, labda akiwa tayari bado atapiga.
Tumempoteza.
Mwalimu, kwa haraka.
Naam, nilikuwa nasema kwamba katika kitabu cha Waebrania 10:4 Mungu akanena kwamba kumbe damu ya ya kondoo, ya mbuzi na ng'ombe haiwezi ikatoa ikatakaza dhambi, haiwezi.
Mm. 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 Mhm.
Mungu alikuwa anatumia hiyo kuashiria kuja kwa Yesu Kristo ili afe kwa ajili ya dhambi zetu.
Mm. Mhm.
Kitabu cha Ufunuo 13:8 akanena kwamba alishachinjwa tangia mwanzo ya
wako kwa misingi.
Mhm.
misingi ya nchi.
Mm.
Kumaanisha kwamba kumbe mambo haya yote ilikuwa na ashiria Kristo.
Asante.
Damu ya Yesu Kristo peke yake ndio inaweza ikaleta utakazo.
Mm. Asante mwalimu. Tupokee simu nyingine.
Halo.
Halo, hujambo? Hujambo?
Jambo, habari ya leo?
Nzuri, tunakuita nani?
Huyu ni Meshak Nyamweya,
Mesha kutoka wapi?
Jogoo SDA Church, Kisii. Eh?
Aha, habari za huko?
Nzuri kakangu. Sasa salimia mwalimu Makori.
Naam. Atasalimika.
Sasa nina swali ya
Ehe.
kutofautisha ibada ya kweli na uabudu wa kweli, sababu Yesu anarudia yale maneno katika Mathayo, anasema wanakuja kwangu kwa midomo,
Mhm. Mm. Mhm. Ehe.
alafu na yule mwandishi wa Zaburi anasema ibada zingine haziruhusiwi na hazikubaliwi mbele ya Mungu.
Mhm.
Sasa utajuaje ya kwamba leo ni kama nimeenda kwa Yesu kwa mdomo, leo sijaenda kwa roho?
Mhm. Mhm. Asante.
Wewe mwenyewe unapokwenda kanisani unaweza jua tofauti, leo yenyewe nimeabudu kwa mdomo na leo nimeabudu kwa roho. Nisaidie hapo.
Asante ndugu Nyamweya. Labda walimu kwa haraka tu niweze kumpa jibu. Lipo katika kuabudu katika roho na kweli.
Roho na kweli hapo hapo.
Zaburi 50 ukisoma kwa ndani, Mungu anasema hataki kafara zetu, hataki dhabihu. Ni kwa nini? Sababu ndo hii, anasema kwamba inawezekana yule anayetoa dhabihu, yule anayetoa kafara, walimu, ndani yake hamtendei jirani haki.
Kweli.
Ndani yake ana uongo, ndani yake ana chuki, ndani yake hana uhusiano na Yesu. Sasa anasema hizo ibada zinakuwa kawaida. Sasa ili umtolee Mungu ibada ya kweli na haki, ndani yako unatambua uwepo wa Mungu, alafu matokeo yake yanadhihirisha jinsi unavyohusiana na jirani na watu wa Mungu.
Kabisa.
Kwa hivyo kumbe ibada ya kweli utajua ndani yako, je, wewe unamwogopa Mungu na kumwabudu katika kweli? Basi kamtendea huyo jirani, ndivyo utakavyodhihirisha kama anavyosema Zaburi.
Unaishi na majirani.
Mwalimu.
Kusindilia jiwe mwalimu, unajua
Ehe.
Yesu akasema katika kitabu hicho cha Yohana 4:23, 24 kwamba ipo saa ambayo inakuja na sasa hiyo saa imefika, kwamba waniabuduo, wale ambao watakamwabudu Kristo watamwabudu kwa kweli na roho.
Mhm. Ehe. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Yesu Kristo akasema yeye ndiye kweli, tena njia, tena uzima.
Aha. Ehe. Mm. Mm.
Sasa kumbe Tutajuaje? Kama vile ulisema mbuzi. Unajua hapo zamani unaweza kuwa unaleta kweli mbuzi, ukaileta ukachinja, si bado tu utaenda tu kutenda dhambi. Yaani imekuwa ni kawaida. Unanipata mwalimu, eh? Yaani katika hiyo hata uweke hata maneno mambo ya kuchinja mwana kondoo, ingawaje hata unagharimika. Ni hivyo hivyo Wakristo wa siku ya leo kwamba wanakuja kanisani wakateka advantage ile kafara ambaye Yesu Kristo alitoa, kwamba si bado tu nitasamehewa, si bado tu nitasamehewa.
Tupokee simu. Hope Channel Kenya, hello. Hello. Mpenzi mtazamaji, naomba tuzungumze pamoja. Hello. Ukipiga simu, ninaomba mawazo yako yawe pamoja nasi ili tuweze kuendelea kwa pamoja. Mwalimu, malizia kipengele hicho alafu tuyajibu maswali.
Asante. Sasa hiyo tunaweza tukasema inaweza kuwa ni idol worship, maana umechukua mambo ya Mungu kimchezo, na hiyo itaonekana kweli kwamba hautakuwa unaabudu Mungu kwa kweli, maana katika roho yako unajua yale mambo ambayo unafanya. Ama kwa mfano mwalimu, mtu anajua ametenda dhambi, lakini tu anazidi tu kukuja tu, anafanya hata wala hatubu.
Wala hatubu.
Kwa mfano labda ni elder, labda ni pastor, labda ni nani, ametenda dhambi ambayo inaonekana hata hadharani, lakini anakuamilia tu pale, hataki kutubu.
Ni mshiriki. Asante mwalimu. Zaburi ya 51 fungu la 17. Sasa dhabihu gani ikubalike, ile ambayo ni ya kweli na roho katika ibada ya Mwenyezi Mungu?
50.
Majina yangu naitwa Patrick Kirimi
Ya Patrick, kutoka wapi?
kutoka eneo la Meru.
Haya, una swali ndugu Kirimi au changia? Tunapokea simu.
Asante.
Hope Channel Kenya, hello.
Hello,
Hujambo?
jambo sana.
Unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Patrick Kirimi
Ya Patrick, kutoka wapi?
kutoka eneo la Meru.
Haya, una swali ndugu Kirimi au changia?
Ni kuchangia kidogo.
Haya, twende.
Mara ingine katika ibada bila ninaona ni lazima tuangalie pia huduma zile tunapea wale wengine ili ibada yetu iweze kukubalika. Kwa mfano unapoangalia pale Isaia 58 tunaona Mungu akisema piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarubeta, uwahubirie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Aha.
Unapotelemka na hiyo mpaka verse 8 utaona wale watu walikuwa wanafunga na wanajitaabisha kwa kutafuta Mungu. Mungu mpaka anasema na hamnipati. Kwa nini? Kwa sababu anafanya vile hapo, anasema walikuwa wanashindana. Anawaambia sasa, kama mnataka kunipata kabisa, toeni huduma pia kwa watu wale wengine walio na mahitaji yao.
Amina.
Unaona sasa, hiyo ni njia moja ya kumkaribia Mungu. Nitaomba tu nisome mafungu mawili, fungu la 7 na la 8 pekee,
Kwa haraka ndugu.
Ambaye anasema hivi je, saumu niliyochagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vyao waliofungwa na uovu, kuzilegesha kamba na nira, kuwaacha huru hao walioonewa, na je, sio kugawia wenye njaa chakula chako na kuwaletea maskini waliotupwa nje nyumbani kwako.
Asante ndugu Kirimi.
Anapomalizia anasema umwonapo mtu aliye uchi muvike nguo.
Amina.
Hiyo ndio kazi na jukumu la kanisa. Asante ndugu Kirimi. Mwalimu, 17 halafu tuyajibu maswali.
Nasema kwamba dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Ee Mungu, hutaudharau.
Sasa yapo maswali waliouliza. Kuna wale wanaoimba nyimbo kama sisi na kuna wale wanaimba nyimbo kama wao, yaani kuna tofauti. Sasa anashindwa kuelewa. Zaburi hiyo inajibu Mwalimu Ongaga, labda unaweza kuwapa majibu hayo.
Labda kutoa tu mchango kidogo. Ibada ni zaidi ya uimbaji. Hilo likae sawa. Tukiangalia kitabu kile cha Chronicles.
Labda tupokee simu.
Asante.
Mwelekezi, leo tuna simu tele. Hope Channel Kenya, hello.
Mzuri sana Mwalimu Kanari, habari za walimu wenza?
Salama.
Salama, nashukuru.
Nzuri.
Hello.
Tambulisha jina lako, asante kwa kututambua.
Ya, huyo ni Adamu.
Adamu, Adamu wetu, vipi huko?
Kabisa niko salama.
Haya, leo una swali au unachangia?
Ila tu maswali ile yangu tu ningetaka kuuliza.
Naam.
Niulize katika kutangaza utukufu wa Mungu kwa mataifa. Sisi katika habari zetu tulio wasomi na wanachuoni wa Biblia tunafahamu ya kwamba ni kwenda nje kupeleka Injili na kuweza kuelekeza watu. Naamini sijui kama kuna tofauti ya kufanya hivyo watu wakaamini ama na kufanya matendo mengine. Ni yapi ambayo inaweza tangaza utukufu wa Mungu kwa uwezo mkuu katika haya? Kuelekeza watu, kuwafundisha wakajua, na ni gani tunaweza chukua? Ni ile tu ya kueleza na kuelekeza alafu na hii ya matendo, ama tunaweza fanya moja moja akiwa kando kando?
Haya, asante Adamu kwa swali zuri. Mwalimu Ongaga, kwa haraka.
Asante sana. Nilikuwa najibu kwa kusema kwamba ibada ni zaidi ya uimbaji, ibada ni zaidi ya matoleo. Kuna vigezo vingi. Unaposoma kitabu kile cha Mambo ya Nyakati 5:13, ukianzia pale 10, in fact mpaka 13, unatambua namna ibada ilikuwa inafanywa katika hekalu.
13.
Kulikuwa na uimbaji, kulikuwa na matoleo, kulikuwa na vitu vingi katika ibada. Kwa hivyo hatuwezi kupuuza kimoja, haitakuwa ibada kamili. Yes.
Asante. Sasa maswali, swali jingine mwalimu.
Swali jingine ni hili ambalo limeulizwa pale mwisho kwamba sasa je, tutangaze tu na matendo yasiambatane? Tutajibu tu kutoka kitabu kile cha Yakobo sura yake ni ya 2 na aya yake ukianzia 18 hadi pale 20. Nasema kwamba nionesheni maneno isiyokuwa na matendo, nami niwaoneshe imani iliyochangamana na matendo. Mbali na kutangaza, lazima maisha yetu yawe ushuhuda. Kwa hivyo hakuna kitakachopuuzwa. Lazima tutangaze injili kote, lakini bado maisha yetu lazima yawe ni injili kimya.
Aha. Mwalimu Jones, je, una la kuongezea sehemu hiyo?
Nilitaka kwenda kwa swali ambalo liliulizwa.
Enda swali, enda swali kwa sababu ya muda.
Kuna swali ambalo liliulizwa ya kwamba pale Edeni, je, Mungu aliweza kumjaribu mwanadamu? Nilisikia swali kama hilo mwalimu. Nafikiri tutaenda mpaka kitabu cha Yakobo
1:14.
kwamba Yakobo 1:14 inasema kwamba lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, si Mungu.
14.
Kila mmoja, kila mwanadamu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Alafu 15, alafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba uzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa uzaa mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Adamu alipewa instruction na Mungu. Naomba msikilizaji aweze kupata kuelewa kwamba mwalimu, mwanadamu aliumbwa katika upeo wa hali ya juu, kufanana na Mungu katika hali ya kumake decision. Number 2, katika hali ya kumake a choice. Mwanadamu alipewa kipao mbele ya kuweza kumake a choice, kama vile malaika wanaweza wakaamua kivingine, kama vile huyu Lucifer aliasi. Sasa mwanadamu huyu Adamu alipoasi, ye mwenyewe ni fikra zake zilimleta akachukua akalila lile tunda ambalo mkewe alimpa.
Aha. Aha.
Asante.
Asante. Mwalimu Ongaga. Labda tu swali jingine.
Swali jingine siku linakili. Nakumbuka akisema mambo ya wanawake, labda mnikumbushe tu
Ehe, kwamba wewe ulisoma fungu wanaume wainue mikono.
Ndio.
Sasa yeye akaongezea wanawake itakuwaje?
Wafanyaje?
Asante sana. Tumeshaeleza maana ya kuinua mikono. Kwa kifupi, sio jambo ambalo linaonekana. Unajua watu wengi wanataka kuona ibada kama yaani kama ni jambo la kuonekana.
Ishara.
La hasha. Mikono inayopaswa kuinuliwa ni katika maombi.
Ehe. Na ni katika kujisalimisha.
Ikae tu sawa. Ni kujisalimisha tu.
Na ukumbuke kwamba wazee walipewa mikono ya mibaraka.
Ndio.
Ndio maana Musa alipoinua mikono yake wana wa Israeli walipata ushindi. Na kama tulivyosoma katika Hesabu, wana wa Mungu walitamka mbaraka
Baraka kwa
Kabisa.
kwa kusanyiko takatifu.
Mungu hata.
Sasa walimu, labda tu tupokee simu nyingine alafu tuendelee. Hope Channel Kenya, hello.
Halo.
Hujambo?
Sijambo, sijambo.
Ehe, waitwa nani?
Naitwa Amos, niko hapa Kasarani.
Aha, Amos, leo una swali au unachangia?
Niko na swali
Uliza.
hasa kwa ibada. Yeah, sometimes uwanga tunaimba na vile mwalimu amesema ni kwamba saa zingine hata uwanga tunaimba ndio tuweze kupata fedha. Na unapoangalia kwa madhehebu mengine unapata pale kuna uimbaji ambao sielewi kama sisi ndio tunakosea ama ndio wanakosea. Ukiangalia kwa utaratibu wetu hakuna kudance. Lakini pale unaona wamekula ngoma kama wale wametoka kule Ukambani kama mimi, unapata ile ngoma ni ile tunaita ya kidunia kabisa. Lakini pale unapata inachezwa kanisani. Ndio nilikuwa nataka kujua utaratibu, sababu saa zingine tunaweza kuwa tunafanya hivi na kumbe tumeharibu.
Asante kwa swali zuri. Na pia labda tutasema tu kimtazamo wa kwako, maana najua yale mengine tukianza kuyajadili madhehebu hawako hapa wakajitetee. Kwa hivyo sisi tunasema tu our standard of measure ama faith ama imani yetu ni Yesu peke yake, wala si kule kwingine. Labda Mwalimu Johnson
Wacha niongezee. Unajua kwamba Mungu ameweka jinsi vile yeye anafaa kuabudiwa. Sisi wanadamu tumekuja na mbinu zingine ambayo Mungu hataki. Na tunafaa tujifundishe kwa yale ambayo yamenakiliwa katika vitabu kwa ili tusaidie. Angalia kama ile ambayo ulikuwa unasoma, nafikiri ilikuwa Mambo ya Nyakati wa Pili 5 nafikiri 14, 13.
10 mpaka 13.
Unajua inasema kwamba wakati wale ambao ni waimbaji, unajua waimbaji wameteuliwa, wameteuliwa, si ati walikuwa, unajua wameteuliwa, ilikuwa ni kitengo.
Kwa ni Walawi.
Na walikuwa wakati walipokuwa kitu kimoja katika hali ya kuimba na kumtukuza Mungu katika ustadi wao, si kuimba tu ikiolela olela, la hasha, na si kurukaruka ndani ya kanisa. Ilikuwa ni hali ya ni kupeana reverence kwa Mungu. Na wakati walipokuwa kimoja ndipo utukufu wa Mungu ulionekana, ukajaa.
Ukajaza hekalu.
Alafu tena wacha niongezee kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 mstari wake ni 15, ikasema imekuwaje basi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia.
Ongeza mwalimu.
Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Kumbe katika hali ya kuimba tunafaa tuimbe na akili, si kuimba tu kipotovu, la hasha.
Asante, nashukuru walimu.
Labda mwalimu kuongezea tu andiko. Unajua kwa kiasi fulani lazima tuelewe kuna kipindi fulani ambapo watu waliwahi kudance vile wanataka Lakini napaswa tuelewe kwamba dance wakati mwingine ni instrument.
Kabisa.
Hilo pia likae sawa. Lakini sikiza basi tumwimbie Mungu 47 na aya yake ni ya 7 ni Zaburi. Nasema kwamba maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili.
Amina.
Kwa nini Mungu alichukizwa unaposoma kitabu kile cha Kutoka 12 pale? Kwani Mungu alichukizwa wakati ndama ililetwa na watu wakacheza? Unapaswa kujiuliza hayo mambo yote. Lakini tena kana kwamba itoshi, Amosi sura yake ni ya 6 na aya yake ni ya 5. Ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti za vinanda. Lazima tumuulize Mungu, Mungu nataka tuimbeje?
Utaratibu wa kwake.
Utaratibu wa kwako ukoje? Mungu katika maandiko, watu katika ibada waliimba imbaje? Tumesha kueleza katika Mambo ya Nyakati.
Asante walimu. Na niseme kwamba ibada ya kweli katika nyimbo ina mambo ambayo tumeyazungumzia, kwa nini tunaimba. Labda maswali haya machache alafu tukamilishe kipindi hiki. Wilberforce Ombito anauliza, je, tutafanyaje maneno ya historia ya watu wa Mungu? How can we make the study of the history of God's people more prominent in our personal and communal worship service? How can we more intentionally in telling our children about history of God? Sasa huyu anaangazia historia,
Historia.
Ndio.
ili kwamba iweze kuwa katika ibada zetu. Labda walimu, historia hiyo inatusaidiaje katika ibada?
Asante, labda tu kwa kusema kuchangia.
Kwa sentensi moja, maana muda wetu umemalizika.
Kwa mfano kama ile Zaburi ambayo tulisoma nafikiri 99 6 6 ikanena mambo matatu. Mungu alichukuliwa katika mambo ambayo yaliyopita, kwa mfano Inaitwaje? Uumbaji. Mungu anafaa kutukuzwa kwayo, maana uumbaji ulishafanywa. Mambo ambayo yanaendelea sasa ni mambo ya Mungu kureign kama mfalme, king. Na unaangalia ni kwamba yeye ndiye mfalme na ako mbinguni, anatawala. La tatu ni kwamba katika hali ya ibada yetu lazima pia tuzingatie kwamba Mungu ni hakimu kwa mambo ambayo yanakuja, kwa sababu kuna hukumu ambayo inakuja, na pasipo yeye kukaa katika hukumu hiyo, basi itakuwaje? Kumbe yeye ni hakimu ya ulimwengu mzima kwa mambo ambayo tunatenda, na yote yatafunuliwa, kama ulitenda kwa giza ama ulitenda bayana.
Tawekwa wazi. Asante mwalimu. Anauliza Boniface Mugambi, kwa nini Isaia anatualika tukaimbe wimbo mpya? Na huo wimbo mpya maana yake nini? Nafikiri mwalimu ulielezea habari za wimbo mpya, ni maisha mapya ya ambao Mungu ndani ya Kristo.
Nilielezea. Ndani ya Kristo.
Mpenzi mtazamaji, leo tumeangazia ibada isiyokoma. Na katika ibada isiyokoma ni ibada ya kweli. Mambo aliyoyasema Mwalimu Jones na Mwalimu Ongaga ni kama yafuatavyo. Jambo la kwanza, ibada inatukumbusha Mungu ni nani. Kwa kumbe Mungu ni muumbaji. Kwa hivyo katika ibada zetu tunapoimba, tunaimba tukifahamu kwamba yeye ni muumbaji na yeye ni mfalme wetu hasa katika maisha haya tunayoyaishi. Kwa hivyo tunapoimba tunampa sifa na hadhi za kifalme. Yeye ni hakimu, atahukumu yale yaliyofanya watu wote wakamfuata yule mwovu. Na unajua ibada ya kweli ni kurejeshwa kwa ibada ya kiungu, yaani mahali palipo haki, amani na salama. Hiyo ndiyo ibada isiyokoma. Mwalimu, mnajua kwamba katika Isaya 66 inasema mwezi
Naam.
Hata mwezi,
baada ya mwezi,
Mwezi
Sabato,
sabato hata sabato, wanadamu
bato hata sabato wote
watakusa.
wote, mimi nikiwemo, tutakuja mbele za Bwana tukiabudu, si siku moja, lakini milele.
za Mungu siku zote ele
Ibada ya kweli ni ibada ambayo tuko nayo leo, lakini itadumu milele.
Milele.
Mungu akubariki kwa kuchagua kushiriki ibada isiyoisha.
Amina.
Mwalimu Jones, katufungie kwa ombi.
Naam, asante Tomi, na tuombe. Mungu Baba, tunakuja mbele zako tena jioni ya leo tukileta wingi wa shukrani. Asante kwa kutufunulia kwa vitabu kwamba mambo ambayo yameshaandikwa yaliandikwa kwa kusudi letu, na kwamba kumbe umetufundisha ibada hii kwamba haitaisha, kwamba haina kikomo. Ilianza mbinguni na Baba, tutakuja tukaendeleza tena baada ya maisha ya hapa duniani. Utuelekeze, utuendeleze, utubariki. Bariki mpenzi mtazamaji, mjalie mapenzi yako yote, kwamba isije tukapotea, bali tuje katika toba kila wakati. Baba, utukumbuke zote katika ufalme wako. Bariki programu ambayo inaendelea Baba, baada ya hapa hadi tutakapokutana tena katika hali ya kunena na katika hali pia ya kuweza kujifunza.